Mseto wa hapa hapa ya kwake Carola Kinasha. Bahati nzuri sana ni kwamba kashafika hapa ndani. Nilikwambia mapema kwamba tutakuwa na Carola Kinasha, tutakuwa na Baraka pia kutokea Ingoma Music Festival. Na tunafahamu kabisa kwamba Ingoma inafanyika wiki hii hapa. Na Carola ni miongoni mwa watu ambao wataperform. Bahati nzuri kaja katoka kwenye mazoezi. Hivi ni kwenye mazoezi au kwenye mnaita kwenye nini? Kwenye maandalizi?
Mazoezi.
Mazoezi.
Ah, mazoezi eh.
Eh.
Ah. Bwana, bahati nzuri kaja akapitia katoka kwenye mazoezi. Of course najua kama ni ile wanasema moto wenyewe ndio ushawaka kwa sababu bado siku moja. Of course Jumamosi tarehe 26 ndio itafanyika Ingoma kwa mwezi wa sita. Kumbuka wanafanyaga kila mwezi mara moja, na December round inamaanisha ni mwisho wa mwezi huu hapa ambao tarehe 26 ambao wamechagua Jumamosi hii hapa, na tutapiga nao story. Niko na Sidea lakini pia niko na Eko Sanaa ambao wao wanipa nguvu za kutosha. Ukitokea maeneo fulani ya Mwenge au ukitokea Tegeta, kituo ni kimoja tu, wote mnashuka kituo shule, isipokuwa ukitokea Mwenge lazima uvuke barabara uje upande wa Shamotawa, lakini pia ukitokea Tegeta unabaki upande huo huo, unaulizia sehemu ambapo panaitwa mtaa wa Mnadazagawa. Hapo ndipo ambapo wanapatikana Sidea. Asa Sidea kuna ofisi ambayo unaweza ukaipata ambayo inaweza kukusaidia wewe kuendesha shughuli zako kwa bei nafuu kabisa, lakini usahau kama Sidea pia utapata free wifi na utapata vitu vingine vingi sana kwa gharama nafuu kabisa. Wakati huo huo, kama unataka kufanya sherehe yako ambayo ni ndogo ndogo, so una nafasi pia ya kufika Sidea ambapo kuna Eco Sanaa, utapata ukumbi wako ambao ni mzuri sana, utaenjoy pia kutumia free wifi ukiwa na marafiki zako, siku kama una birthday, una kikao cha harusi, una vitu vingine vidogo vidogo ambavyo haviwezi kuchukua watu zaidi ya 100, so unaweza ukafika hapo ukaenjoy pia. Hawa ndio ambao wanashika mkono mimi kwa lisali moja na nusu. Nimekwambia niko na Carola Kinasha, niko na ndugu yangu bwana Baraka. Sasa sijui tuanze na Baraka, tuanze na Carola.
Ah, yote utakavyoamua wewe.
Unavyopenda tu wewe.
Utakapenda? Okay, tuanze na Baraka.
Yes.
Mambo vipi mzee wangu?
Aisee, poa kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Mara ya mwisho tumeongea ilikuwa ni Ingoma ya kwanza kabisa.
Ya kwanza. Yes.
Baada hapo tukawa kimya tena.
Yeah.
Sasa bahati nzuri tumerudi tena.
Yeah.
Maandalizi yapoje kuelekea Jumamosi?
Aisee, maandalizi ni mazuri.
Ndio.
Ya, tuko mwishoni kabisa.
Okay.
Ya, kila kitu kiko sawa.
Naona this time around ni tofauti kidogo.
Yes.
Ile ya kwanza haikuwa na wakongwe kama akina Carola. Naona sasa hivi wamekuja.
Yeah.
Nini siri ambayo sasa mpaka sasa hivi tuwaite wasanii wakubwa zaidi? Nakumbuka last time wakati tunapiga story sema mnatoa nafasi kwa wasanii wengi sana ambao wanaweza kuimba live. Lakini for this time around naona kuna wasanii wengi wakongwe ambao wamekuja sasa hivi kwa hiyo ingoma ya kesho kutwa.
Yeah. Lengo letu sisi ni kuinspire young generation, na mojawapo ya njia ya kuinspire ni kuleta watu ambao wamekuwa kwenye industry muda mrefu, ambao ni role models wa wengi, unaona eh?
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo najua itawafundisha wengi zaidi wakiwaona wana perform.
Ndio.
Kwa hiyo ni chachu kwa artists wengi ambao wanakuja.
Okay. Artist ambao wanakuja wanataka kujifunza live bana, mimi nilikuelekeza kabisa Action Music inapatikana wapi. So kama unatokea Tegeta rudi pale pale kituo Goigi, unavuka tu upande wa pili pale, unakutana na lami ambayo inapandisha pale kona kabisa St Mary's pale, upande wako wa pili ndio hapo hapo Action Music. Lakini kama unatokea pia upande wa Mwenge, sehemu ni moja, kituo kile kile Goigi, isipokuwa unaenda mbele tu kidogo unakuta barabara lami ambayo inaingia, unaingia nayo mpaka kona kabisa pale mbele pia, ukikunja tu ndio Action Music hapo hapo. So unaweza kupata taratibu pia. Mliweka taratibu wa kwamba kama mtu anataka kufika pale na anataka kuunga, watu wanapenda waelezee kidogo. Kuna wengine pengine ambao walikuwa hawajajua unajiungaje au gharama zipoje, mtu akitaka kuja pale kujifunza.
Pale tuna program za aina mbili. Kuna program za short course ambazo ni za miezi mitatu.
Okay.
Hizo ni kwa mtu yoyote yule anayetaka kujifunza ala, kupiga vyombo vya muziki.
Ndio.
Gharama zake inakuwa ni 160,000 kwa mwezi.
Okay.
Yeah. Kwa mtu yoyote anakaribishwa, ni individual classes, kwa ni madarasa ambayo yako flexible. Mtu anafanya kazi muda wote, ana nafasi jioni, anakuja anafanya, ana nafasi asubuhi, anafanya.
Okay.
Lakini tuna program nyingine ya certificate ya miaka 2 ambayo yenyewe mwaka mpya wa masomo unaanza mwezi wa 10.
Okay. Kemi. Okay.
Ya yenyewe sasa ni iko specific, lazima mtu asajili ajiunge na ina hiyo Hadi mwezi wa 10. Lakini kuanzia mwezi ujao tunaanza kupokea maombi kwa wanaotaka kujiunga mafunzo ya certificate.
Ah, okay. Ah, hiyo mnafanya online?
Online bado, lakini tuko kwenye process ya kuanza kufanya online.
Okay. Mm.
Hopefully mpaka tunaanza mwezi wa 10 naweza tukawa tumeshaanza kufanya online.
Okay. Last time tunapiga story ulisema Ingoma ikiwa kubwa zaidi mna mpango wa kuanza kufanya mara nyingi kwa mwezi. Imefikia wapi?
Tunataka tu stick na hii ya mara moja kwa mwezi kwa sababu inatupa muda mzuri wa kujiandaa na inawapa pia artist muda mzuri wa kujiandaa.
Mm.
Tunataka kufanya kitu ambacho ni kizuri. Nafikiri wengi ambao wameshahudhuria ni mashahidi. Kila mmoja anayekuja pale, yani standard ambayo iko pale.
Yeah. Mm.
Yeah, kwa nataka tu maintain ile quality ya muziki na ku maintain hiyo inahitaji maandalizi.
Okay. Mm.
Yeah, hatutaki ku compromise kwenye hicho.
Zimepita kama Ingoma mbili tatu hivi.
Quality. Yeah.
Kulikuwa mna kiingilio. Sasa hivi naona kuna kiingilio.
Yes.
Kwa nini?
Tumeweka kiingilio kwa sababu artists wana perform.
Yeah.
Unaona eh?
Mm.
Na lengo mojawapo pia ambalo la Ingoma kufanyika ni kuwapa artists platform ya perform.
Okay.
Na ni kazi kwao. Kwa hiyo lazima kuwe na namna ambayo pia tunaweza tukawezesha na uendeshaji wa nani wa shughuli kwa ujumla. Kwa hiyo ni katika uendeshaji lazima.
Nataka nishangae bwana. Nataka nishangae. Inakuwaje mtu anakuja kumuona Carola bure?
Yeah, imagine. Yeah.
Carola, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mm,
Aisee, muda mrefu sana watu tunakuwa tunawasikia mnaimba.
ndio,
Bahati nzuri tunakuja kufanya interview na nyinyi.
ndio.
Mi binafsi nimekuwa proud sana kwa sababu nafanya interview na mtu ambaye nilikuwa namsikia tu muda mrefu anaimba, lakini uko na ngoma zako nyingi sana.
Mm.
Nimecheza wimbo unaitwa Mseto wa Hapa Hapa.
Ah, inaitwa Ujasiri.
Ujasiri.
Album ndio ilikuwa inaitwa Mseto wa Hapa Hapa.
Mseto wa Hapa Hapa. Basi mimi sehemu nilipoikuta imeandikwa Mseto wa Hapa Hapa, nikajua okay.
Wimbo unaitwa Ujasiri. Imeandikwa ni sawa kabisa. Mm,
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwako. Umefanya show nyingi sana. Umezunguka sehemu mbalimbali. Tumerudi nyumbani sasa. Ingoma tunaenda kuperform Jumamosi.
ndio.
Maandalizi yapoje?
Ah, nasema maandalizi ni mazuri.
Mm.
Kwanza niseme tu kwamba labda venue ya Ingoma imenivutia nilivyoenda kuona show ya mwisho na pia Action Music niko nao mimi tangu Action Music inaanza.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nina interest mbili pale, kwa kusaidia kwenye hiyo ya live, lakini pia kuhakikisha na mimi labda natoa mchango wangu kwa kiwango kinachowezekana kuhakikisha kwamba ile shule inasimama na ile shule inaendelea, kwa sababu wote tunajua umuhimu wa elimu ya muziki.
Mm. Okay. Okay. Yeah.
Sisi hatukuipata, lakini hawa wamebahatika kupata, wanaweza kuitoa kwa wengine.
Ndio.
Tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kwangu mimi ni zaidi ya Ingoma, na pia ukumbuke na zaidi ya miaka 10 siko jukwani kabisa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ni katika moja ya harakati za kurudi polepole.
Za kurudi. Mm.
Naanza polepole, nitaanza na show ndogo kama hii ya Ingoma, lakini kadri tunavyokwenda tutaendelea kufanya kazi na mtaendelea labda kusikia show zingine, lakini huu ni mwanzo baada ya kama miaka 10 ya kuwa nje kabisa ya game.
Mm. Okay. Ah. Watu ndo hapo hapo wanaanza kuhoji sasa. Kwa nini alikuwa nje ya game kwa miaka 10?
Kuna sababu nyingi.
Mm.
Kwa sababu za kibinafsi, za kifamilia, nilitengana na mwenzangu ambaye ndo alikuwa partner wangu kwenye kila kitu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, lakini pia mi baada ya kutengana na pia tulikuwa tunafanya kazi, yeye akaamua akaacha muziki kabisa.
Okay. Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
Sasa mimi pia ilinichukua muda kuamua nataka kurudi vipi, kujipanga vipi.
Kwa kuenda okay. Okay.
Nikafikiri nitajipanga kwa miaka michache, na hapo hapo na watoto wanahitaji kwenda shule.
Mm. Yeah, nahitaji wasome.
Kwa hiyo ilikuwa ni uchaguzi wa kuamua, je, watoto wangu wapate elimu, niweze kufanya shughuli zingine ambazo zitanisaidia zaidi kimaslahi kuliko mziki, kwa sababu wakati ule kusema kweli malipo ya mziki yalikuwa madogo sana, yalikuwa madogo sana.
Mm. Ilikuwa bado ya. Ndio.
Kwa hiyo nimekaa muda mrefu, lakini msukumo ulionifanya hata niweze kuamua kurudi, nilikwenda hapo MJ Records, nilikaribishwa wakati fulani, nikakuta Marco Chali anafanya hii album yake mpya hii ambayo bado haijatoka, lakini imeanza kutoka polepole sana, inaitwa Ona.
Mm. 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 Ya kwa mpya, okay. Wameanza kuifanyia promotion, ina maana iko njiani. Mm.
Na kitu ambacho kilinivutia ni kwamba kwa mimi nilikuwa nimeshakata tamaa, naona watu wa aina ya mziki wangu Watu ambao wanaweza kunifanyia production hawapo tena, labda ni watu wa umri wangu, wengine hawafanyi tena kazi.
Ndio.
Lakini nikaja kugundua kuna vijana ambao wanawaza zaidi ya pale ambapo tunawaweka kwenye Bongo Flava.
Wapo, okay.
Kwa ile album kusema kweli ni moja ya vitu vilivyoni inspire mimi kurudi kwenye muziki, na nimerekodi kidogo na Damu Chovu pale, wimbo mmoja unaitwa Mama Kasema.
Ndio. Okay.
Nimerekodi kidogo na Kikosi Kazi, wimbo unaitwa Amani.
Kazi. Ndio.
Yani vijana wananipa support, yani wananirudisha pole pole.
Okay.
Ndio maana nakwambia huku wananipa live, wale wananipa studio. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana kwa hilo.
Bwana, maswali ambayo yalikuwa kichwani mwa wananzengo wengi ambao ni mashabiki wa Carola Kinasha nadhani yameshajibiwa. So hauhitaji tena swali kujiuliza. Lakini pia wakati naingia hapa nimeona kuna album bwana ipo imekamilika kabisa. Album imefanyika wapi? Ndio imefanyika kwa huyo huyo Makochari au ilifanyika sehemu nyingine?
Hapana, hii album ambayo ni hiyo ambayo imekamilika, ambayo ni album yangu ya mwisho ilitoka 2007.
Okay.
Kwa hiyo sina albamu mpya sasa hivi, lakini niko kwenye maandalizi. Nimeshaanza kazi studio kidogo kidogo kuandaa hiyo album ya ambayo itafuata.
Okay. Okay.
Lakini kwa sasa hivi nitachoweza kusema ni kwamba album ambayo tutashare baadaye labda inaitwa Maono, ndio ilikuwa album yangu ya mwisho ambayo ilitoka hiyo 2007. Yeah.
Yes, Maono tutashare naye baadaye Carola Kinasha. Of course itakuwa ni albamu yake ya mwisho ambayo ilitoka. Sasa mimi nataka nikujuze kitu kimoja kwamba Jumamosi ndio time ambapo tutaenda kupiga story na tutaenda kuenjoy na marafiki zetu pale Ingoma Music Festival na itakuwa Action Music. Sasa utaratibu wa tiketi uko vipi? Au ndo mtu anafika tu pale pale?
Tiketi akifika pale ziko pale pale. Zitakuwepo tu mlangoni pale.
Nikajua ni utaratibu wa kisasa ambao mtu online watu siku hizi wananunua.
Bado.
Kwa sasa hivi hatujafanya hivyo, lakini next time tutafanya online. Lakini kwa sasa hivi ni getting tu pale, akija mtu ana.
Changamoto ni zipi? Kwa sababu watu wanakwambia COVID.
Ya, tumejiandaa upande huo, kwa hiyo zile precautions zote tumechukua, kwa hiyo ya haina shida.
Okay. Muda ambao ulikuwepo nje ya muziki mama, ulikuwa unafuatilia muziki.
Ndio.
Kumkuta binti wa kike ambaye yuko na umri kama kwako bado anafanya muziki ni kazi sana.
Najua.
Kulingana na changamoto ambazo zipo. Kuna binti yote ambao ulikuwa unaona anafanya muziki sasa hivi, lesi akina Nandy, unaonaje?
Mi nadhani kuna muziki wa Tanzania umekuwa kwenye level mbalimbali.
Okay.
Kwanza sasa hivi tuna waimbaji wazuri sana. Sisi enzi zetu sisi waimbaji wakali. Sisi nadhani tulikuwa watunzi wazuri zaidi hata kuliko performers. Kuna performers wazuri sana. Kuna vijana wengi wazuri. Kitu tu mimi nachoona kinanitatiza ni kwamba sasa hivi tuna aina moja tu ya muziki ambayo inasukumwa mbele. Yaani ukiangalia Tanzania tuna aina nyingi sana za muziki, tuna taarabu, tuna muziki ambao sisi tunafanya ambao ni fusion, tuna muziki wa dansi, tuna hii bongo flavor, tuna hip hop, yani tuna gospel, tuna miziki mingi.
Ndio. Okay.
Lakini Tanzania imekuwa kwamba yani watu wakianza kufuatilia aina fulani ya muziki basi ni huo tu, hii mingine inakuwa haipati nafasi.
Oh yeah. Wakuu nafasi.
Kila nchi ina pop market, hamna nchi ambayo haina pop music.
Okay.
Ambayo pop music ni muziki wa club na nini. Kila nchi inayo, na huo muziki ni mkubwa, na huo ni muziki ambao unabidi uwe na nyimbo nyingi, kwa sababu labda ukirekodi nyimbo baada ya wiki mbili watu washaichoka, kwa hiyo inabidi uwe na kitu kingine kipya.
Unatakiwa rekodi nyingine.
Alafu kuna miziki mingine ambayo inaishi. Mimi niko labda kwenye hilo fungu la watu wanaotengeneza muziki ambao wanaishi, lakini nina washabiki pia, lakini hawapati access ya muziki yangu kwa sababu labda redio hazioni wapi pa kupiga hivi vitu au nini.
Okay. Okay.
Japo sasa hivi tunashukuru kwamba kuna mambo ya online, kwa tunajua kabisa kwamba whether radio au TV inakupiga, una uwezekano pia wa kujipromote wewe mwenyewe.
Okay.
Lakini kusema ukweli, tunaenda vizuri. Vijana wanafanya biashara, lakini tupeane nafasi, watu wapewe nafasi, aina mbalimbali za muziki zisife.
Yeah.
Tunaua ubunifu, tunaua, tunawanyima pia yani watu, tuseme mimi ni kama ni mshabiki wa taarab, unaninyima haki yangu ya kusikiliza taarab kwa sababu wewe umeamua kwamba labda taarab sasa hivi sio Na sio mimi naona tu tuwe na utaratibu ambao nyimbo zetu zote zinasikika, kwa sababu zote zina washabiki.
Sio soko. Oh yeah.
Na umpunguzi mshabiki wa fulani kwa sababu ya kuongeza aina fulani. Mimi naweza kuwa mshabiki wa mtu wa Bongo Flava, nikampenda mtu mwingine ambao anapiga taarab, nikampenda mtu wa muziki wa dansi.
Afu.
Haina maana kwamba nikishampenda fulani basi siwezi kuwapenda watu wengine.
Oh yeah.
Yeah, ndio.
Oh. Noma sana. Ukiangalia mama na madini ya kutosha sana. Nataka nifahamu kwa jinsi ulivyokuwa unasikiliza, kuna msanii gani ambaye wa kike unapenda kushirikiana naye kwenye kazi zako, kwa sababu tayari tushaona kina Mchomvu. Ninao kazi hapa ya Kikosi Kazi ambao umefanya nao. Wa kike?
Wa kike wako wanakuja, sema wengi nyewe hamwafahamu. Kuna bendi moja ya wasichana watupu, ni wanangu, ni watu ambao tumetoka nao mbali sana.
Ndio.
Wanaitwa sasa hivi jina lao ni Bahati Female Band. Kwanza katika album nadhani kuna nyimbo ambayo tutafanya pamoja.
Okay.
Lakini pia kuna, yani nilikuwa sitaki kufanya na mwanamke mmoja, nilikuwa nataka kufanya na wimbo au nyimbo mbili ambazo zitawajumuisha wanawake baadhi, wakiwepo wapiga vyombo ambao wanapiga vyombo vizuri, watunzi, waimbaji.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na nia ya kufanya hivyo, pia kumshirikisha mtu kama Taji Mbaraka, nyie hamumfahamu, ni mtu ambaye anatakiwa pia aje hapa.
Yeah.
Taji Mbaraka ni mtoto wa marehemu Mzee Mbaraka na ni mwanamke anayepiga bass, yani vizuri, anaimba vizuri, ni mwanamuziki aliyekamilika.
Okay. Yeah. Okay.
Na ni mtu mmoja wapo ambaye ningependa sana kufanya naye kazi. Ningependa sana kufanya kazi na Nyota Waziri wa Njenje, ambao tunajua kwamba kuna mambo ambayo tunashirikiana.
Okay.
Ningependa sana kufanya kazi na Chikuketo. Ya Chikuketo nampenda pia kama rapper, nampenda kama mwimbaji.
Ah, Chiku. Okay. Yeah.
Ana vipaji zaidi ya watu wanavyovifahamu kwa sababu hawakupewa nafasi.
Yeah, kweli. Okay.
Lakini mimi katika group yao ile nawapenda wote, nampenda Chidi, nampenda yeye. Lakini katika wanawake ambao nampenda kwenye rap na kwenye overall ni Chikuketo ni mmoja wao. Kwa hao ndio watu ambao kweli ningependa sana kufanya nao kazi.
Ah. E bwana, kubwa sana hiyo. Kitaja na mama lazima ujifeel proud kwa sababu anajua muziki. Of course Chiku Keto tunamjua wote, uwezo wake tunafahamu vizuri sana. Big time ambao unasikiza show for this time around. Baraka, kitu cha mwisho ambacho nacho?
Yeah. Sasa mimi nawakaribisha sana Jumamosi. This time kama unavyoona tuna mama hapa mkongwe.
Mambo yashaiva.
Ya jamani, watu waje. Yaani watapata vitu vizuri.
Okay.
Yeah, nawakaribisha sana.
Hivi timetable yetu imebadilika au ni ile ile?
Ni ile ile kuanzia saa 10.
Okay.
Yes, saa 10 mpaka saa 2. So, watu wanakaribishwa na kiingilio ni 10,000, lakini watoto ni free.
Okay.
Hiyo 10,000 ina include one free drink. Yeah, inaweza ikawa bia moja au soda.
Ah, okay. Chochote ambacho natumia bana. Sasa watu wana
Pia jamani, nilikuwa nataka niwaambie, unajua ni ka garden fulani kazuri na kwa ajili ya mambo kadogo lakini kanakaa vizuri.
Eh, kazuri.
Kanavutia kwa sisi tuliopafahamu,
Kana vibe.
Yeah. Sasa kwa watu ambao wanakuja labda na watoto na pia kwa sababu ya mambo ya COVID na social distancing, sio mbaya mtu akabeba kamkeka kake,
tunajua. Ndio. Okay.
Yes.
nani akakaa kando na nini.
Yeah.
Ingekuwa sio mbaya. Watu wajisikie free.
Yeah.
Okay.
Wajisikie free, yani.
Yeah.
Sawa. Najua Carola una neno la mwisho pia na kuelekea tamasha hilo.
Mimi nasema tu karibuni. Karibuni sana na nafurahi sana kuwa jukwani hiyo kwenye ngoma.
Okay.
Nafurahi kuwa sehemu ya shule na nawakaribisha.
Oh yeah.
Nawakaribisha kwa sababu pia ningependa wanisikie baada ya muda mrefu, waniambie kama bado naboronga au nimekuwa kidogo. Hivyo yani.
Eti bado unaboronga.
I'm joking. Lakini ndio, asante.
Ah, okay.
Yani nawakaribisha.
Ah, okay, sawa.
Nawakaribisha hiyo Jumamosi, yeah.
E bwana, karibuni sana. Carola nakukaribisha, lakini pia Baraka nakukaribisha. So mimi nakukaribisha pia yote ambao unacheza Radio 4 Time Around, jua kabisa Jumamosi tunaenda pale Action Music kuenjoy muziki mzuri.
Yeah.
Na utaenda kushuhudia manguli wa burudani ambao jukwani wao wamebobea kwenye muziki wa live. So utaenjoy pia kwa sababu ni sehemu fulani ambayo imetulia. Nimekwambia kituo, ukitokea Mwenge kama unasafiri private inabidi uje mpaka eneo la Goigi pale kituo cha daladala. So baada ya hapo utakuta barabara ya rami ambayo Ipo left au vipi? Unaunga nayo mpaka juu, ile kona ya kwanza ambayo unakata ndo hapo hapa ni Action Music. Of course ukiangalia tu kuna bango kubwa limeandikwa pale Action Music, utaingia hapo ndani, so utakuta kuna shamra shamra. Lakini pia kama unatokea upande wa Tegeta, pia ukifika Goigi hapo hapo inabidi keep left pale, alafu unaingia na ile barabara imepandisha, so utapandisha nayo. Lakini kama ndugu yangu usafiri wa abiria, unashuka tu kituo cha Goigi, kote kote ni kituo cha Goigi, alafu utaulizia tu bwana St Mary's wapi, watu wanakuonyesha tu bwana hapo. So utaenda hapo utapata furaha. Wenyewe wanasema maisha na muziki au muziki na maisha. Mimi naitwa Tanzania, nikushukuru sana, lakini pia niko narudi hapo kuja sio na Nasla Note, so yuko hapa. So ndugu zangu wa Action Music inabidi wakajiandae bwana kwa ajili ya show Maana wametoka mazoezini, tusiwachoshe sana.
Kabisa.
Lakini Carola bwana na ngoma yake nyingine inaitwa Rangi. Nadhani miongoni mwa track ambazo wataanza kuziplay hapo na utaenjoy pia kumuona jukwani akiwa na play ngoma zake nyingi sana, lakini pia kwa ile style ya live, sio kuweka playback kama vile ambao Bongo Flava wamezoea.